Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Shika neno, tenda neno. Habari za Jumapili. Yaani leo nimekuja kuongelea hii kero ambayo inatawala makanisa yote, kero ya ukaaji kanisani. Anawahi mtu kanisani vizuri kabisa, benchi ni hili, waumini watakuja walijaze ili tumsikilize mchungaji au padri kule mbele. Anakaa hapa mwisho, anavimba kabisa, na mwingine anaweka na pochi lake katikati. Unaingia kanisani unakuta kaishakaa hapa, benchi lingine limebana mbele. Kwa upendo wa Kristo unamuomba asogee, amevimba kabisa, hataki eti hataki kuongea kwenye ibada, lakini ana hasira kwenye ibada. Na huyu mtu haoni kwamba anaishi kwa mateso. Atakaa hapa benchi kama nina watu 10 wote watapita. Yaani mtu akitokea sasa, wengine wana maumbo makubwa, anafanya kuwapakata kabisa. Tabu ya nini mpendwa? Tumeenda kusali kwa upendo. Nia yetu ni kuja kulivuna imani, tumsikilize mchungaji. Ukifika kaa huku mwisho hapa. Na pochi yako pakata, weka chini. Alafu wengine waje, mjipange, mjipange, mjipange. Muda wetu kama Waroma ni masaa 2. Mmesikiliza ibada, mmeimba, mmeshangilia. Alafu hata kuimba utakuta mtu kakaa, eti mimi wimbo siujui. Wimbo kusujui maana yake nini? Wimbo wewe sikiliza maneno ya mwisho. Kama ni mimina, we mimina. Ah, mimina. Ah, mimina. Mimina Bwana. Mimina. Hayo mengine waachie wanakwaya we mimina mimina mpaka mwisho ufurahi utoke kanisani. Tuache kuleta chuki, hasira kanisani wakati tumeenda kuabudu wapendwa. Na wewe ambao hujasali sasa, nyanyuko wewe, kuna ibada hata za jioni. Ashiriki na wenzio.